25 tunafungua mwaka kibabe kabisa, tukiwa tunazungumza na mashabiki nguli, mashabiki wakubwa wa Young Africa, wananchi, tukiwa na moja ya shabiki mkubwa kabisa Kigelegele, huyu hapa tunazungumza naye mawili matatu kuelekea katika mtanange mkubwa wa tarehe 4, mtanange mkubwa Young Africa pamoja na TP Mazembe. Tuko naye hapa shabiki nguli Kigelegele. Kigelegele, inakuwaje mwamba?
Yes bwana, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, imepenya imebamba imeshika, sasa wanatapa tapa.
Oh.
Sasa hivi imeshakuwa, yani huu ni kwaya master.
Isharekodiwa hiyo tayari hiyo manake.
Huyu ni kwaya master. Yani sasa hivi mimi ni kwaya master na nina kwaya ya Yanga kwa ajili ya ngoma, kuimbia Yanga yetu, kutunga nyimbo za Yanga kwaya.
Ndio tayari ushasajiliwa rasmi kwamba wewe ndio choir master.
Gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, imepenya imebamba imeshika, sasa wanatapa tapa.
Eh bwana, ni kali sana mwamba, ni kali sana hii.
Baada ya na ukitaka kujua kwamba gusa achia twende kwao jinsi ilivyobamba ni jinsi ilivyowashika sasa hivi, angalia jinsi wanavyotapatapa watu tulikuwa nao pale katika dimba la KMC Complex. Sasa hivi wamepata kimuhemuhe, wanawaza wanasema sasa, oh,
Wanasema uwanja mmeuharibu ule.
tumeuharibuje, tumeuharibuje?
Wanasema uwanja mmeshaingiza vitu vitu vyenu pale.
Kwa hiyo ina maana sisi wachezaji wetu viatu vyao sasa kwamba vinaharibu uwanja.
Haiwezekani kuingia nyie tu mnafanya vizuri.
Kwa hiyo sisi ina maana viatu vyetu sisi ni magreda. Tukiingia pale tunatifuatifua uwanja au?
Ndio sijui sasa hilo nasema kabisa wameingia hao, kuna vitu ambavyo Kisugu kazungumza, hatufichi hivyo. Kisugu kazungumza. Tena kazungumza Kisugu kwa hasira mno kwamba ule uwanja kuna vitu vimefanywa na wenzetu.
Yaani kinachowafelisha wale, sisi ukiona tunafanya maombi huwa tunafanya maombi kwa imani. Ila wao wanafanya maombi kwa kuigiza, kwa kuona Yanga wamefanyaje, kwa kuona Yanga labda wameomba na wao wanaenda wanafanya maombi. Lakini sisi tunafanya maombi ili kutoka ndani ya moyo, yani tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Na kweli watu wao husda, wao ndo wana husda, wao ndo wanaofanya mambo ya hovyo, ambapo mpaka mimi mpaka leo bado nashangaa, najiuliza ni kipi ambacho walikitumia, kigezo gani mpaka leo hii wanawapa eti ushabiki, sijui shabiki bora madunduka kwa kipi? Yani kwa lipi? Yani kipi bora walichokifanya? Ukiangalia hata ule uwanja wa KMC wenyewe, mfano mdogo tu, ule uwanja tangu wao waanze kwenda ni Yanga peke yake. Baada ya kwenda pale ndio hata mapato ya manispaa yameongezeka.
Yameongezeka.
Wao wenyewe wanakuambia kabisa, wamiliki wa uwanja wanakuambia baada ya Yanga kuja nini mapato yameongezeka zaidi maradufu.
Kwa baada ya Yanga kwenda pale. Ndio.
Angalia jinsi Yanga sisi tunavyoishi na wachezaji wetu, sisi kama mashabiki sisi mashabiki wa Yanga, mchezaji wetu wa Yanga anapotangazwa man of the match anatangazwa na NBC, na sisi kama mashabiki tunakuwa na sisi na mchezaji wetu bora, tuna fungu lake, anapata zawadi ile, ni kumpa motisha, kuwa motivate.
Ndio. Ndio. Nyie mna ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yenyewe unalikuta lishabiki la kolo la dunduka linaanza kuambia, oh, nyinyi nitakuwa mchezaji ndo awapi, nyinyi mnatoa tu mnampa mchezaji.
Ndio.
Nikamwambia hivi nyinyi mna akili. Ile sisi ametugusa na ile inazidi kutia moyo kwa wachezaji wengine kwa ajili ya kuendelea.
Ndio. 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 Nimeona maokoto Pacome mmempa maokoto ya maana kabisa.
Na hatuchagui, yani wewe ukifanya vizuri tu sisi na wewe.
Ndio. Ndio.
Wala hatupangiwi. Kwa hiyo huo ndo ushabiki bora. Shabiki bora ni shabiki wa Young Africans, sio wale madunduka.
Ndio.
Kwa nini mnawapa madunduka kuwa mashabiki bora kwa kigezo kipi?
Kwa hawana vigezo vya kupewa ushabiki bora.
Piga chini, achana nao sisi.
Piga chini, tuelekee sasa tarehe 4, tuelekee tarehe 4 ambapo jambo kubwa linakuja.
Yeah. Mechi ya tarehe
Nini neno lako kwa baadhi ya mashabiki wenzio na nini neno lako kuelekea katika huo mchezo?
na kuanzia leo nafikiri tuseme ni tuna siku ngapi?
Tuna siku mbili.
Siku mbili tu, kesho kesho kutwa, Jumamosi mzigoni.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga wenzetu, timu yetu jinsi ilivyobadilika kila mmoja kashaiona baada ya kuchukuliwa na Sead Ramovic.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona kabisa timu imebadilika, fitness, wachezaji wanagusa, wanaachia, wanasonga mbele, watu wana nguvu za miguu, watu wana Timamu wa mwili, utimamu wa akili, utimamu wako yani sawia kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie kwa ile morali walioonyesha wachezaji wetu na jinsi timu nzima inavyocheza na kocha wetu, angalia jinsi yani yeye anachotaka wewe perform, utapata nafasi.
Ndio. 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 Ndio.
Haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Yeye hana namba eti ya fulani tu.
Ndio.
Wewe leo nani Kibwana utakapo, yeye kwasi utakasi nani.
Na hapo nikustopishe hapo hapo Kigelegele. Nyinyi mnaona mfumo huo umewaridhisha zaidi mashabiki baada ya kuona kwamba nani kocha hana mfumo maalum, yani mtu yoyote Aziz Ki tunaweza siku tukamwona akawa beki, sijui nani, sijui Mzize, siku tunaweza tukamwona akiwa namba kadhaa. Hiyo huo mfumo mnaonaje nyinyi mashabiki?
Nikurekebisha kidogo hapo.
Ndio.
Mimi niseme kocha huyu sio kwamba eti Aziz Ki aje akae beki, hapana. Na mfumo wake yeye ana mfumo.
Ndio. Ndio.
Ila isipokuwa ni kocha ambaye haangalii kwamba hii namba ni ya fulani tu.
Hana mazoea, hataki mazoea.
Yani kila mtu uwezo wako ndio utakufanya ucheze.
Ndio.
Na kila mmoja anacheza kwa sababu kasajiliwa.
Ndio.
Na ile inasaidia hata pale inapokuja inatokea majeraha na nini, ina maana nafasi zinakuwa wanazikava.
Ndio. Ndio.
Panakuwa hakuna shaka yoyote.
Ndio, ndio.
Ndio maana sisi kama mashabiki wa Young Africans tumempokea sana Sead Ramovic. Gusa achia twende kwao, kweli unaiona. Kwa hiyo mimi niwaambie kitendo cha kutoa sare na TP Mazembe ilifufua matumaini tena.
Ndio.
Ilijenga matumaini makubwa sana katika hatua hii ya klabu, makundi klabu bingwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Na kwenye hatua ya makundi hawaangalii wewe umeanzaje, wanachoangalia wewe umemalizaje.
Ndio.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaanza ukafungwa, ukafungwa, sijui kasuluhu, lakini mwisho wa siku wewe ndo uka qualify, tofauti na wale walioanza kwa matokeo chanya. Kwa hiyo wanachoangalia wao ni umemalizaje, sio kwamba umeanzaje. Kwa hiyo mimi na imani baada ya kutoa ile suluhu, ile pointi moja ya Kongo ile, oya, yani changanya mle, kulikuwa na makofi sijui manini, lakini bado tukachomoa goli lao.
Ndio. Ndio. Ilikuwa muhimu sana hiyo. Ndio, ndio.
Na lile goli lao wale wanatufunga sisi, ule mpira ulikuwa hujaingia ndani, ni mauza mauza tu, mauza uza, labda mcheza kwao tunzwa.
Ndio.
Kwa mimi nikwambie kwamba kwa uwezo ule, kwa jinsi tunavyoona timu inavyo perform, nina imani kabisa TP Mazembe anakwenda kupigika Benjamin Mkapa Stadium.
Ndio. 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 Ndio.
Tunakwenda kumpiga si chini kuanzia goli 3 4. Kwa nini nasema kuanzia goli 3? Kwa sababu sasa hivi baada ya timu yetu kuwa na fitness, angalia tulishinda, tulianza, tulipiga mtu chuma 2 kule Namungo.
Ndio.
Tulivyorudi hapa akaja akampiga mtu chuma 3.
Ndio.
Haijalishi ilikuwa 3 ngapi.
Ndio.
Baada hapo akaenda akamtandika mtu chuma 4.
Naona ndio.
Baada hapo akamtandika tena mtu chuma 4.
Naona mvua zinaongezeka. Ndio.
Baada hapo tena akamtandika mtu chuma 5.
Mkono ya kufungia mwaka hiyo.
Anayefuata
Hiyo ya tano ya kufungia mwaka ilikuwa.
ile tulikuwa tunafunga mwaka. Sasa kawaida ya kufunga kuna kufungua.
Na tano maana yake 2020 tunaingia.
5. Na 6 2020. Hii ni 25.
Kwa hiyo sawa, lakini kwa maana hiyo mmetoka tatu, umesema mara 4, mara 5, maana yake ndio.
Tulianza na 2 tukaja 3.
Ndio.
Tulivyo 3 tukaja 4. Tukaenda na Dodoma tena kule tukapiga mtu 4. Tulivyorudi hapa tukamnywa mtu goli 5. Kwa hiyo sasa hivi usizungumze.
Lakini hiyo ligi kuu unajua sio huku sasa.
Nakwambiaje? Kwani ligi kuu hata kipindi cha nyuma wakati tulikuwa hatuna fitness. Kwani ligi kuu tulikuwa tufunge?
Mlikuwa mnafungwa. Ndio.
Sasa na sio kwamba, ila sio kwamba tulikuwa tunafunga.
Ndio.
Maana hilo naomba uliweke akilini. Yanga haijawahi kufungwa hata siku hii.
Ndio.
Hata siku moja toka kuanzishwa kwake.
Ah, tafadhali bwana.
Sasa lini sasa wewe ulisikia wapi?
Yanga haijawahi kufungwa.
Nani alikwambia? Wewe ulisikia wapi?
Hebu Kigelegele mliweke vizuri bwana, utasababisha ugomvi na watu bwana.
Sio gomvi. Yanga sisi hatujawahi kufungwa kabisa. Yaani ukiona Yanga labda imefungwa, sio kufungwa, inarudisha kwa jamii.
Inyoshe kauli yako vizuri. Imefungwa na Tabora bwana.
Inatoa fungu la 10, unaona? Yaani zile furaha zile tunazozipata.
Kumbe hamfungwi ila mnarudisha kwa jamii.
Yanga haijawahi kufungwa hata siku moja.
Ndio.
Yaani ukisikia imefungwa ni kama yani inarudisha kwa jamii. Yaani zile furaha zile raha unapunguza kidogo.
Tugawane. Okay, sawa.
Yaani unachojaliwa wewe, hasa wewe kila siku utafurahi wewe.
Hapo ndo nimekuelewa. Maana nitaka nimpigie simu sasa hivi Christina wa Tabora nimuulize swali hili kwamba kweli nyinyi hamja.
Unapunguza kidogo. Wewe mwambie, yani hata haja niulize, mwambie asitapetape wala asihangaike kutumia nguvu nyingi kujifananisha yeye sijui na Ally Kamwe, kujifananisha yeye na mwenyekiti wake.
Ndio. Ndio. Na anawataka leo kesho. Ndio. Ndio.
Maana Ally Kamwe ndo mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vyote barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu wao watulie, Yanga haijawahi kufungwa. Ukisikia tumefungwa ni katika hali ya kurudisha kwa jamii, yani tunakuwa tunatoa fungu la 10.
Sawa. Sawa, la mwisho.
Kwa hiyo tulishatoa, Tukapata zile baraka.
Ndio.
Sasa unapokwenda kutoa kidogo, si ndio ina maana unapata swawabu.
Ndio. Ndio, ndio.
Zile swawabu unazitumia wewe kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tulifungwa na MC Alger, tukafungwa na Al Hilal, tukasuluhu na Mazembe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tayari jamani, kweli kama ni sadaka jamani, kweli si ndio tayari tumeshabarikiwa.
Tayari na mkafungwa pia na Tabora hapa ndani bila kulisahau hilo.
Haya baada ya Tabora kilichofuata, si hao hapo wameanza kulialia.
Sawa, wameanza kulialia, lakini kigelegele cha mwisho cha kumalizia, lazima tarehe 4 kitokee kitu ambacho lazima kitokee.
Tano ngapi?
Piga ua kwako wewe, labda ni kitu gani pale uwanjani lazima kitokee, yani piga ua hicho.
We piga ua geuza garagaza, kigelegele tukisikia.
Sawa.
Piga ua geuza garagaza, mimi ni nature. Yaani kwanza mechi ya tarehe 4 ni ina tokeo hili. Mpira si unasemaga una matokeo matatu.
Ndio.
Ila mechi ya tarehe 4 mpira una tokeo moja, nalo ni kushinda. Kushinda kwa nani? Yanga Afrika sikushinda.
Ndio.
Basi. Na nina imani, najua wewe kama moyo kako kanabishabisha kwamba Yanga sijui namna gani.
Ndio. Ndio.
Sasa tukishamfumua huyu, mwingine tena wajipange.
Ndio. Sawa, la kumalizia la kiuchokozi, wanasema adui yako muombee njaa. Kati ya njaa na Simba, adui yako namba moja ni nani?
Kati ya njaa.
Njaa na Simba, Simba Sport Club, njaa na Simba.
Bora njaa. Mimi bora njaa.
Bora njaa.
Maana ninapokuwa na njaa ninakuwa nipo kwenye maombi.
Ndio.
Sasa kwanza au huyo jamaa huyo unaohitaji ya nini sasa?
Hatakiwi kutajwa humu.
Inahusikaje?
Ah, inahusika hapo kwa sababu humu kumbe protocol hairuhusu.
Kwa nini uhitaji huyu? Ndio nini sasa?
Itifaki ya Jumapili nao wanakiwasha lakini.
Yaani ya nini ananihusu?
Basi nikushukuru sana bana. Kigere piga cha mwisho, piga cha mwisho. Piga cha Jumamosi sasa.
Sema mwangu sana, mwangu.
Mazingira mwangu okay. Basi nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Bwana.
Hii ni Nyavuni TV na interview ya Kigelegele ya kwanza ya mwaka 2025 amefanyia Nyavuni tukiwa hapa katika jengo la Da Young Africa, makao makuu kabisa hapa Jangwani. Subscribe na share, asante.